Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala, hadithi imetoka kwake sahaba wa Mtume Sayyidina Abi Huraira amesema, qala an-nabiyyu alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, ijtanibu sab'al mubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Qalu wama hiya, masahaba wakauliza ni mambo gani hayo? Qala, Mtume akajibu, ashirku billah, kwanza kumshirikisha Mungu. Kumshirikisha Mungu ni wewe ukawa unamwabudu Mungu huyo wa kweli, lakini ukawa tena una kitu kingine unachokiabudu. Sasa awe mtu, awe jini, awe chochote kile, maadamu tu una kingine unachokiabudu, huo ni ushirikina. Wasihiru, kosa la pili ni uchawi. Ani katika saba almubiqat, ni katika mambo saba yenye kuangamiza. Wa qatlu nafsi allati, na kuua nafsi ambayo harama Allahu illa bilhaqi, Mwenyezi Mungu ameharamisha kuiua ila iuawe kwa haki. Kama ikiwa kwa njia ya haki kuuawa ni sawa, lakini kuua mtu pasipo na haki, hii ni katika makosa makubwa. Wa aklu riba, na kula riba ni katika makosa makubwa. Wa aklu mali yatimi, na kula mali za yatima ni katika makosa makubwa. Watawalli walfirari yauma zahfi, na kujitenga mbali na kukimbia siku ya vita. Watu wako vitani wanapambania Uislamu uimarike, Uislamu usonge mbele, Uislamu ukae juu, lakini kwenye mpambano ule yeye akakimbia. Hakuna kosa kubwa kama hilo.
Afwan Sheikh, hapo kwenye kosa la kwanza ashirku billah, umeeleza kwamba ni yule Muislamu anayeabudu Mwenyezi Mungu haki na kisichokuwa hicho katika vitegemezi kwa Mwenyezi Mungu.
Na
Lakini naona baadhi ya ulama wanasema kwamba wananasibisha maulidi hizi tunazozifanya za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni shirki. Hii inakujaje?
unajua, mtu akiamua kusema anasema bila anavyojisikia kusema, lakini kumbe mwalimu au shehe au nani anatakiwa aseme maneno ambayo yamo kwenye sheria. Sasa maulidi uyaseme kuwa ni shirki, na ibada itakuwa nini? Baki kwenye maulidi panasoma Qur'an, penye maulidi panasemwa Mtume, penye maulidi panaswaliwa Mtume, penye maulidi panatolewa mawaidha, kwa maana miongozo mbalimbali watu wanaambiwa ili wakae sawa. Ikiwa hayo ndio ushirikina, haya dini iko wapi sasa? Ni chuki ya mtu anayechukia maulidi, kwa ni lazima ayape jina baya, lakini maulidi si shirki. Ushirikina ni kumwabudu Mungu kisha ukawa unaabudu na kitu kingine kisichokuwa Mungu. Mfano, kuna watu wana mizimu, anakwenda kule kwenye mzimu wa kwao, wengine mzimu wao ni mti, kuna mti fulani hivi, wanakwenda pale wanafanya matambiko yao, wengine mlima, wengine bahari, wengine hivi, kila watu wana mambo yao. Sasa kile wanakifanya kama ni Mungu, tena wanakwenda pale na kuomba kabisa, tumekuja chonde chonde. Kule kwetu kule kuna kitu kinaitwa mwanambago. Mwanambago ni kibanda tu kinachojengwa uani mwa nyumba. Kile kibanda kinapewa heshima kweli kweli kama msikiti. Alafu watu wanaenda kuweka pale sadaka zao, wanaomba chonde chonde, wazee tumekuja, watoto nyumbani kule wanaumwa, lakini kwa tulijisahau kidogo, basi ndio tumeleta Ibada kajenga yeye kwa mkono wake, alafu anaenda kuomba pale kama vile kuna kiumbe fulani yuko pale, na inawezekana kuna kiumbe yuko hapo, shetani, jini liko hapo, ndilo hilo linaenda kusemeshwa. Sasa huu ndio ushirikina. Unaacha kumuomba Mungu, unakwenda kuomba hicho kibanda kilichokuwepo hapo. Sasa hilo unataka kulifananisha na maulidi? Wapi na wapi? Umeona, halifanani kabisa. Lakini anaweza kukwambia kwamba sasa hiyo ni bid'a, na kama ni bid'a umeleta kitu ambacho Mungu hajakileta. Sawa, kama ni bid'a. Na nyie mnaofanya mashindano ya kusoma Qur'ani, Mtume alishindana kusoma Qur'ani na nani? Maswahaba walishindana kusoma Qur'ani wapi? Na mshindi wa Qur'ani alipewa gari gani? Wengine wanapewa pesa, walipewa shilingi ngapi? Hayo yote haya, mbona hili alisemwe kuwa ni shirki? Tena linafanyiwa kiwanja cha mpira, haya mashindano ya Qur'ani. Haya, Mtume alisoma mashindano ya Qur'ani kiwanja gani? Mkapa Stadium au wapi? Yote haya mbona hayasemi kuwa ni shirki? Hapa ndipo utakapogundua kwamba hawa wana chuki na hiyo maulidi.
Shiriki nafikiri kwenye inaweza ikawa pia maneno yakawa ni shiriki.
Maneno kama hivi
Mfano labda mtu ana silaha yake kama bastola akaweka hapa au ana kisu chake, lakini kaulizwa na mtu, bwana, hichi ulichonacho hapa ni kwa ajili ya nini? Asema bwana, hichi kinanisaidia hichi kwa ajili ya labda maadui na nini, kinamsaidia. Sasa kwa neno hili kwamba kile kinamsaidia, hii ni shiriki pia au sio shiriki?
sio shirki. Hata sisi wanadamu tumeambiwa tusaidiane, sawa? Sisi wanadamu tumeambiwa tusaidiane. Sasa kama kumsaidia mtu naye itakuwa ni ushirikina, lakini kumbe jambo la kusaidiana tena jambo jema sana. Ukimsaidia mwenzako chochote kile ambacho unaona mwenzako kinamshinda, wewe ukamsaidia. Mtu ana mzigo wake mzito, anataka kubeba aweke kichwani, anashindwa, lakini wewe ukaenda ukamsaidia ukamwekea kichwani, ni ushirikina nao huo, hata umemsaidia. Kuna mtu mwingine unamsaidia kwa vile anaumwa, sasa unamuinua ili akae, si umemsaidia? Utamuogesha, utamsaidia, na mengine mengi tu anayoshindwa ukayafanya wewe, umemsaidia. Huo nao utakuwa ushirikina. Ndio watu ushirikina bado hawajautambua, wanausema tofauti.
Na pale anasema kwamba kile ni kitu, sababu kule kwamba kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu kingine. Sasa kile ni kitu ambacho kinaonekana. Silaha hii, na swali aliyoulizwa akasema hii inanisaidia. Sasa yule akamwambia sio kwamba ni Mungu anakusaidia ila hiki. Sasa yule akamwambia kwamba ushirikina huo yeye akautambua hivyo kwamba kama hii ndio inayokusaidia kumbe si Mungu. Sasa huu si ushirikina huu kwamba umeshirikisha kile kitu.
Umesikia? Nikwambie, huo mfano huo anaosema yeye utakwenda mbali sana, mpaka dawa unayokula, dawa inaponesha, anayeponesha ni Mwenyezi Mungu, lakini unaambiwa ukiumwa kula dawa. Sasa usile dawa, weka tumwambie Mungu niponeshe, mimi naumwa. Sawa? Unataka hivyo kwamba hutaki sababu, na hizo ni sababu za wewe kupata msaada. Msaada unatoka kwa Mungu, lakini sababu ni ipi? Sababu chukue dawa ule, ndio sababu. Sababu utoe bastola yako mtishe mtu akimbie, ndio sababu. Kwa hivyo bunduki imekusaidia wewe kwamba Mungu awafukuze wale kwa kutoa ile bunduki, wale watakimbia.
Lakini hivyo hivyo mtu unapata uhai kwa sababu ya kula chakula. Kwani nafikiri kile chakula ndicho kinachokupa uhai? Kuna watu wengine wanakufa wameshiba, mbona wanakufa? Kwa maana hii ni kwamba chakula sio kinachokupa uhai. Mungu ndiye anayekupa uhai. Unaweza ukakaa na njaa wewe hata mwaka mzima usife, Mungu hajataka ufe, lakini unaweza ukakaa siku 7 tu ukafa kwa kukosa chakula. Kwa hivyo chakula ni msaada wa wewe kuwa hai. Ukiutaka uhai wa Mungu, kwanza pitia kwenye chakula, utakuwa hai. Ushaelewana?
Naam.
Unasikia mtu anapata mtoto, mtoto anatoka kwa Mungu, si ndio? Lakini kama anatoka kwa Mungu mtoto, ni lazima uwe na mke. Sasa kuwa na mke shirki. Mbona watu shirki wanaiangalia vibaya? Alafu na yeye sasa ana wake wanne, kwa mshirikina mkubwa huyo.
Kwenye riba, serikali ina malipo ya vitu vingi, kwa mfano labda ardhi au nyumba au kitu chochote kile, na huwa wanatangaza kabisa kwamba sasa mlipe kitu fulani, mlipe kitu fulani, mkichelewa mtalipa na hii ya ziada. Je, hiyo nayo ni riba au
Hiyo faida.
hiyo ni faini, adhabu?
Malipo ukiambiwa kwa mwaka unalipa shilingi 5,000, lakini wewe ukapitiliza tena, watakwambia kabisa ukichelewa kulipa utalipa 5,500. Ile tano inazidi sio riba, sababu hii sio biashara, hii ni kodi unalipa, ima ya nyumba ya kiwanja au kodi ya kama magari au kadhalika. Ukichelewesha kulipa, wao watakupiga faini ili safari nyingine ulipe haraka.
Hapo hapo kwenye swala la riba kwamba serikali inachukua mkopo na wanatangaza kabisa tumechukua mkopo wenye riba nafuu, alafu wanakuja hapa, barabara hii tunaopita sisi ndio wametengeneza kwa ile mkopo wenye riba nafuu. Yaani inatangazwa kabisa huu mkopo huu tumechukua na riba na tunatengenezea hii barabara. Mara nyingine tumechukua mkopo huu wenye riba nafuu tumejenga hii hospitali, lakini wenye kutibiwa ni sisi. Na mfano sasa hivi ukichukulia nchi yetu tokea Nyerere kuna na deni la riba mpaka sasa madeni yanaendelea. Kila rais akija lile deni linaendelea. Riba hii kwa hawa wanaoishi na matumizi ya hivi vitu inakuwaje?
Riba haitobadilika kuwa sio riba. Riba inabakia pale pale kuwa hiyo ni riba. Swali lako linauliza, je, na sisi inatuhusu? Sababu aliyekopa serikali,
Watumiaji sisi.
lakini walaji sisi. Je, sisi inatuhusu? Jibu lake ndiyo, na sisi inatuhusu. Inatuhusu vipi? Inatuhusu ni kwa sababu tunashiriki kwenye hilo. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema riba ni mbaya, lakini utafika wakati mtu hawezi kuikimbia riba, lakini mpaka vumbi ya riba itampata. Ataikimbia sana riba, lakini vumbi yake itampata. Sasa ndio wakati huu tulionao, utajitahidi kuikimbia riba kwa wewe kwenda kuchukua pesa benki ya kulipa pamoja na riba, au kuna mikopo siku hizi inapita huko, lakini unakopa na riba juu yake, hiyo utaikimbia. Lakini riba hii iliyokopa serikali wewe huwezi kuikimbia, ndio ile vumbi yake itakupata. Mpaka nyumba unayolala lile bati limetengenezwa kiwandani, na kiwanda kilichukua mkopo benki, na benki wamechukua mkopo Marekani. Riba ile inakwenda mpaka inakukuta kwenye bati lako hapo juu, lakini mpaka godoro unalolalia limetoka Tanfoam. Tanfoam ni kiwanda, Na wanachukua mikopo mbalimbali kuendeshea viwanda vyao na wanalipa kwa riba. Huna kitu utakachokipitia kwa sasa hivi kikakosa riba ndani yake. Vumbi lazima likuguse.
Tunasalimika vipi sasa?
Kusalimika ni kumwomba Mungu salama tu, lakini njia nyingine ukiangalia hata mashine ya kusaga unga, mashine zetu hizi, mwenye mashine kaenda kununua mashine ile huko aliponunua, kaenda kununua kiwandani huko inakotengenezwa mashine. Kiwanda kile kinachukua mikopo mbalimbali na wanalipa kwa riba. Wewe mwenye mashine umeenda kununua pale kitu ambacho kimetengenezwa kwa riba, na wewe unatusagia unga sisi. Tunasalimikaje hapa matonge haya ya ugali haya yana vumbi ya riba tayari humo ndani yake. Basi ukiangalia mpaka mabasi haya tunayoyapanda haya, au wanaonunua mabasi wananunua kwa mikopo. Mtu ananunua gari 200, 300 anaziweka barabarani, mkopo. Mkopo wenyewe una riba ndani yake. Wewe unaingia unaenda Dar es Salaam kwenye hauli, lakini umepanda gari la riba. Yaani vumbi lazima itakugusa. Basi kwenye mambo mengi sana, mpaka nguo hizi tunazozivaa zinatoka viwandani, viwanda vyenyewe ndio hivyo. Ili busani unaloswalia unaliona kutoka wapi? Kiwanda. Kiwanda kina nini? Sasa sikwambie simenti na matairi hizi haya yote yanatoka viwandani. Riba inakugusa mpaka msikitini. Hali ndio hiyo tulionayo sasa hivi.
Sasa kuna usalafi swaleh tena, huo usalafi swaleh upo tena.
Usalafi gani bwana? Upuuzi tu. Watu wanashindwa kuyaangalia haya, wanakwenda kuyaangalia maulidi wapi na wapi. Kumbe mtu ananuka riba, alafu unaenda kuangalia maulidi hayafai. Na tumalizia waqadhfu almuhsanat alghafilat almu'minat, na kuwasingizia zina wanawake wenye kujihifadhi. Jambo hili ni kosa kubwa sana katika makosa makubwa. Mtu anaishi na mke wake, lakini mume ana sehemu ya wivu. Wivu ni lazima kila mtu awe nao, lakini wivu wako uchunge sana matamshi yako na vitendo vyako vinavyoonyesha ishara ya kumtuhumu mke wako kuwa amezini. Ukimtuhumu tu kuwa amezini ukamwambia, tayari umemtusi, tena tusi baya sana. Akienda kukushtaki kwa mahakama ya Uislamu kwa kosa hili la kumwambia wewe malaya, wewe malaya ni mtu gani? Ni mtu mzinifu. Waona unamwambia kwamba mke wako anazini, au siku hizi kuna lugha inatumika sema unanichiti, unanichiti wewe. Kuchiti ni kufanyaje? Ni kwamba mtu ana hawara huko pembeni. Hiyo ni zinaa inatangazwa. Ukimwambia hivi, maana yake umemtukana, hali ya kuwa mke wako kumbe hajafanya hivi. Unatakiwa ulete mashahidi wanne waliothibitisha kuzini kwa mke wako. Ikiwa ushahidi huo huna, unatandikwa viboko 80 hadharani. Ni kosa kubwa sana kumsingizia mwanamke kuwa amezini. Tena huyo almuhsanat, wanawake wenyewe wenye kujihifadhi, alghafilat, tena wenye kuisahau dunia. Hii dunia hii wameipa mgongo, alghafilat. Almu'minat, tena waumini. Kwa hiyo mwanamke muumini aliyejituliza nyumbani kwako, alafu tena akawa ni mtu muhsan, kaipata ndoa, ina maana anaishi na wewe kwa ndoa. Chunga sana matamshi yako kwake, usije ukamtamkia wewe nimekuoa lakini siku hizi umebadilika, umekuwa hata sikuelewi elewi, kuna shida gani mume wangu? Nakuona kama unanichiti. Haya maneno haya ni maneno mabovu sana, hayafai mume kumwambia mke wake, hayafai mke kumwambia mume wake. Tusimamie hapo.
Tutakuja kuondokea hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Allahumma ghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa jamilna bil afiya.
Amin.